Katika kitabu hiki cha sayansi ya homoni na ugumba, jambo la msingi kabisa nililolieleza ni mambo ambayo yanazeesha viungo vya ndani vya mwanamke. Yes, ovari zako zinaweza zikawa zimezeeka kuliko umri wako jinsi ulivyo. Unaweza kuwa na miaka 30 lakini ovari zako zina miaka 40. Unaweza kuwa na miaka 40 lakini ovari zako zina miaka 50. Ndio maana unaweza ukashangaa hedhi yako inakata wakati wewe bado uko katika umri wa kuzaa. Hilo kwa kitaalamu tunahitaji. Kuna kitu kitaalamu kinaitwa premature onset of menopause au early onset of menopause. Maana yake ni kwamba umekoma hedhi mapema kabla ya umri. Kwa kawaida mwanamke anatakiwa akome hedhi kwa wastani akiwa na umri wa miaka 52 hivi 53. Lakini hata kama basi kuna kitu ambacho kimesababisha mwanamke akome hedhi mapema, wengi wao tunamhesabu hili sio tatizo kama akikoma hedhi akiwa na miaka 45 na kuendelea. Lakini kiafya mwanamke anatakiwa akome hedhi akiwa na miaka 52, 53. Na wengine wanaweza akaenda mpaka miaka 55. Inategemea na maumbile ya mtu na aina ya maisha yake ya kula, aina ya maisha yake ambayo ameishi, yani mtindo wa maisha, mfumo wake wa maisha. Sasa nini kinasababisha mwanamke unakoma hedhi mapema kabla ya umri sahihi wa kukoma hedhi? Tuseme umri sahihi ni miaka 52 kwa wastani. Sasa kwa nini ukome hedhi ukiwa na miaka 35? Kwa nini ukome hedhi ukiwa na miaka 37, miaka 40, 42, 45? Kwa nini ukome hedhi mapema? Kuna magonjwa ambayo huzeesha viungo vya ndani. Kwa mfano, hata kuwa na uzito mkubwa uliokithiri kwa muda mrefu huzeesha ovari zako. Hata kuwa na ugonjwa wa kisukari uliojificha, unaweza ukawa una sukari imejificha wewe hujui, au una kisukari tayari. Hivyo ni vitu ambavyo huzeesha ovari zako kwa spidi na hupunguza mayai yanayokomaa kila mwezi, na unaanza kushangaa hedhi yako inapotea kwa miezi 6, kwa mwaka, hatimaye inaenda kabisa. Kitu kingine, kuwa na magonjwa usiyoyajua au unayoyajua ya tezi ya thyroid. Unaweza ukawa una subclinical thyroid disorders, magonjwa kama Hashimoto's, magonjwa kama Graves ambayo wewe huyajui, hasa autoimmune disease, magonjwa ya mcharuko wa kinga ya mwili yanayoathiri tezi hii hapa ya shingoni inaitwa thyroid gland. Hayo mambo huwa yanazeesha ovari kwa spidi sana. Lakini pia mtindo wa maisha wa ulaji wa vyakula ambao vina sumu nyingi, hasa vyakula vya kukaanga, mfano chipsi, unapenda kula kuku waliokaangwa kwenye mafuta dhaifu ambayo ni mepesi kutengeneza sumu yanapokuwa yanatokota. Mfano umekula samaki amekaangwa, umekula mandazi. Yaani mwili wako unapokuwa kwenye msongo wa sumu, kitaalamu tunasema oxidative stress. Mambo hayo yote yanachangia sana mwanamke ovari zako kuzeeka. Yaani unaweza ukawa una umri mdogo lakini ovari zako zimezeeka, na wengi hushangaa inakuwaje sasa hedhi yangu imekata mapema kabla ya umri sahihi wa kukoma hedhi ambao nimekuwa nikisikia au nikisoma au nikiambiwa. Ni rahisi sana ukitaka kujijua kama hedhi yako inaelekea kukoma, ni kufanya uchunguzi. Watu wengi hamfanyi uchunguzi wa kina wa kuangalia homoni zako zina mwenendo gani, kuangalia kwa kina magonjwa yote ambayo yanaweza yakawa yanazeesha ovari zako bila kujijua, ambao ni subclinical, ambayo hayajionyeshi dhahiri. Sasa Nsambo Healthcare Polyclinic tumekuwa tukifanya hivi kwa kuwachunguza wanawake wengi ambao wana matatizo ya uzazi, lakini pia mwanamke yeyote ambaye hedhi yake haieleweki, lakini pia mwanamke yeyote ambaye anahisi mbona hii hedhi kama inaelekea kukoma. Ni rahisi sana, unachotakiwa ni kutembelea Nsambo Healthcare Polyclinic. Ukishafika tutafanya miadi lini tuonane, ili tuweze kufanya vipimo vya kina kuweza kujua status za ovari zako, ovari zako zimefikia hatua gani. Alafu pia tunaweza tukaangalia na magonjwa yote ambayo yanasulubu ovari zako ambayo yanatakiwa kudhibitiwa ili kuweza Kuzuia hicho kitu kisiweze kutokea. Karibu sana Nsambo Healthcare Polyclinic, naitwa Dr. Boaz Mkumbo.